Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mwaka wa 2025 ulimwanzia vyema kabisa Kenyan content creator Dem wa Facebook ambaye aliweza kusign two multi-million deals with Samkis Concrete and Precast na pia Mogo Kenya, na hivi sasa nyota yake bado inazidi kung'aa, na this time ameweza kuearn a trip to Addis Ababa kule Ethiopia for being a diehard supporter of former Prime Minister Raila Oginga Odinga. Wadau, you can't believe deal ambayo Dem FB amesecure kwa kusupport Raila in the previous elections and Azimio coalition. Wadau, hizi news za Dem FB kuwa na trip to Ethiopia with courtesy of Raila Odinga ziko pale Nairobi Gossip Club, pale ambapo waliweza kushare hii post kwenye ukurasa wao wa Instagram, ambapo hii post imeweza kwenda viral na inasema hivi: "Moses Kuria to sponsor five supporters of Raila Odinga, including Dem FB, to accompany him to Addis Ababa for the AU chairperson elections." Na pia akaweza kushare pale picha wakiwa pamoja na Raila Odinga, Moses Kuria na pia picha ya Dem wa Facebook pale, na wakaweza kusema hivi: "Moses Kuria, senior advisor on President William Ruto's Economic Council, reveals plan of tallying center in Addis Ababa for African Union chairperson elections. Kuria will be in Addis Ababa from February 10th to 15th, 2025, during the gathering of African leaders to elect the new AUC African Union chairperson." Na pia waliweza kushare post ambayo Moses Kuria aliweza kuishare pale kwenye ukurasa wake wa social media pale, na akasema hivi: "There are some people I cannot trust to protect Baba's votes. They have failed to do so in the past. I will sponsor five Baba supporters to travel with me. First is my friend Jalo Soja. Second is Dem FB. Others three I'm still looking. Baba must win." Na hii post iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wa Dem wa Facebook ambaye wamekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba Dem wa Facebook anazidi kuwin day by day. Na wa kwanza aliweza comment pale alikuwa Jackie Ogaga ambaye alinamene na kusema "Congratulations to Dem wa Facebook", na Mr Brady naye akasema Raila kushinda, labda ashinde poa huko na kutaka. Justin Think naye akasema huyu dem sasa ameanza kuudhi, huyo ni mtu wa kusponsor. Ukiangalia vyema kabisa hawa ni wale ambao hawajafurahishwa na kitendo ambacho Dem wa Facebook kuweza kuchaguliwa pale. Na kuna huyo anaitwa Cloud Raila is a good example of someone who keeps on trying with nothing in the end. Scripted Nairobi na akasema tuko na mkisi mwingine hapa ananipigia story hadi za kesho juu hata kuwa, lakini story ya baba kushinda ni story ya jaba. Na kuna huyo anaitwa Dedeisi anasema na ataanguka na matako 2027, ajaribu presidential seat anguke tena na Kenya yote ifurahie. Charity Pink naye akasema kama real supporters ni akina Dem ya Facebook, sure baba atawin. Na huyo anasema kwamba kama Dem wa Facebook anamsupport sana baba, this round ataweza kushinda the AUC chairperson pale. Memefrix Vision naye akasema even Arsenal are competing for UCL, but we all know how the end will be. Huyu anasema kwamba baba anashiriki katika huu uchaguzi wa AUC lakini hata ataangulia patupu. Lil Grani naye akasema hivi ndio pesa za wananchi zinatumiwa vibaya. 2027 isn't far, guys. I am Aich Maranga naye akasema if I comment genuinely some people will smell hate, so hii nayo sita comment. Na kuna huyu anaitwa Kasambeba akasema Raila TB, Raila Donge, Raila the chairman, wapi nduru ya baba? Na kuna huyu anaitwa Trizi Kali ambaye aliambia Dem FB na ubebe notebook ombea lazima utupe utuletee kwenye Ombea Show. Wadau, what's your comment about hii story ya Dem wa Facebook kuweza kuchaguliwa kuandamana na Moses Kuria kuweza ku govern votes za baba kule katika AUC election?